Imekwisha. Lakini adhabu hii ituache na somo, adhabu hii ituache na mafunzo, adhabu hii itufunze jambo la msingi, tuache kufanya vurugu viwanjani, tuanze kujilinda wenyewe kwa wenyewe viwanjani. Ukimwona mtu ana shobo ya kutaka kuingia uwanjani, mnamkamata, mnamdhibiti na ikiwezekana mnamtoa uwanjani, kwa sababu kosa la mtu mmoja limetugharimu hii leo, tumeshindwa kwenda kuwapa sapoti wachezaji wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya ulinzi kuanza wenyewe kwa wenyewe majukwaani. Na unakuta wengine hata sio Simba tu, kavaa jezi ya Simba, lakini anafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuharibu taswira ya Simba Sports Club.
Wametumwa.
Sasa ndugu zanguni wana Simba, sisi ndio tunakaa nao kule mzunguko, sisi ndio tunakaa nao kule VIPB na VIPA. Ukimwona mtu anawashawashwa, anawasha fataki, anataka kuingia uwanjani, tuanze kumdhibiti sisi ili tusikose tena nafasi ya kuingia uwanjani kuishangilia timu yetu.
Mimi nitamtia ngumi la mweno.
Lakini la mwisho ni faini ambayo tumetozwa shilingi milioni 200. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, hebu tupambane ndani ya wiki hii tumalize faini hiyo ili mechi inayokuja turuhusiwe kuingia uwanjani. Namba za kuchangia tayari tumeshazitoa, twende tukachangie kwa pamoja, tulimalize hili jambo, adhabu hii ishe, mechi inayokuja tukutane pale Benjamin Mkapa. Pamoja na kwamba sisi tumefungiwa, hatujaingia uwanjani hii leo, lakini ni kama vile na wenzetu na wenyewe wamefungiwa. Tukubali ya kwamba mpinzani wetu alikuwa bora kweli kweli dhidi yetu. Kama sio ukubwa wetu na kama sio uzoefu wetu wa kucheza hatua za knockout, hii leo tungekuwa tunaangukia pua. Lakini kwa sababu sisi ni makontawa, sisi ni wakubwa wa kazi hizi, sisi ni wataalamu wa kucheza hatua hizi, sisi hatuwezi kutolewa hatua hii. Tumefanikiwa, tumewatoa, tumeenda hatua inayofuata. Na mimi niwahakikishie, mpinzani huyu ambaye tumepewa sisi, angepewa timu yoyote ya Tanzania, safari yao ingekuwa imeishia hapa.
Wangekuwa wameshaumaliza mwendo.
Hakuna timu yoyote katika tatu za Tanzania pekee. Tuna kila sababu ya kujipongeza, wala hatuna haja ya kuangalia tumechezaje.
Ndio
Sisi tunachoangalia tumefuzu, tumekwenda hatua inayofuata.
tumetoboa.
Asikwambie mtu Simba amecheza vibaya. Timu iliyocheza vibaya imeondolewa mashindanoni, iliyecheza vizuri inaelekea hatua inayofuata.
Ndio, makofi kwenu.
Mpira ni mchezo wa wazi, wala hakuna haja ya kufichana. Tulizidiwa kweli kweli, lakini umakini wa wachezaji wetu na uzoefu wao ndio ambao umefanikiwa kutuvusha hatua hii na tunakwenda hatua inayofuata. Mpira wa miguu ni mchezo wa kujifunza kila siku, ni mchezo wa kupata ubora kila siku. Tulivyocheza hatua hii ni tofauti kabisa na tutakapocheza hatua inayofuata. Hatua kama hii sio hatua ya Simba kupiga anado kwenda hatua inayofuata. Tulijua hata wacheze vizuri kama bonge la dada la Mbosso, lakini tutawatoa. Hawakuwa na namna yoyote ya kumtoa Simba nyumbani kwetu. Walifanikiwa Jwaneng Galaxy, walifanikiwa UD Songo miaka 6 iliyopita. Simba ya sasa haiwezi kutolewa hatua hii, na safari tulioianza hapa, hatua ya mwisho ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wewe, yeah.
Mwendo wetu utazidi kuimarika na utazidi kuboreka siku hadi siku, na hatua zinazokuja tutakuwa imara na tutakuwa bora zaidi na zaidi.
Na
Neno langu la mwisho kwa ndugu zangu wana Simba, pressure najua ilikuwa kubwa sana, lakini Mungu ametusaidia, ametuvusha, tumekwenda hatua inayofuata. Shukrani za kipekee kwa wachezaji wetu wote namna ambavyo wamejituma, na shukrani za dhati kwa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, ndiye ambaye amesimamia hii leo na hatimaye tumefanikiwa kwenda hatua inayofuata.
yeye piga kelele
Hili tumelimaliza, sasa tunaangalia hatua inayofuata, na sisi tunawaambia hatuishii hapa, safari yetu bado inaendelea. Tarehe 1 tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC, na huko pia tunakwenda kuendeleza dozi mpaka Ubaya Ubwela Part 2 uweze kukamilika. La mwisho ndugu zangu wana Simba, baada ya kutoka hapa hii leo, kila mtu atembee kifua mbele. Tumefanya kazi ya kiume kweli kweli, huwezi kulinganisha na dondokela. Sisi tumecheza na timu ya maana kweli kweli na bado tumewaondoa.
wewe,
Leo tumeangalizia mpira hapa Coco Beach. Of course tumeenjoy, lakini sio malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kwenda uwanjani tukawape sapoti vijana wetu, lakini tumeangalizia mpira hapa Coco kwa sababu ya adhabu ambayo tumepewa. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wana Simba, mechi inayokuja tutaruhusiwa kuingia uwanjani kama kawaida.
wewe.
Iwa wote hatukwenda uwanjani, ngoma draw.
Haya, wazee wa supu
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba, niseme asanteni sana kwa kuja, asanteni Mokola kwa kutudhamini, asanteni sana benki ya NMB, asanteni wote ambao mmekuja. Kwa kuwa pressure ilikuwa ni kubwa sana hapa, tunaruka debe la kutosha. Tukitoka hapa tunakwenda kuogelea, yaani tunafurahia, tumevuka hatua ngumu kweli kweli. Asanteni sana. Tukubali ya kwamba mpinzani wetu alikuwa bora kweli kweli dhidi yetu. Kama sio ukubwa wetu na kama sio uzoefu wetu wa kucheza hatua za knockout, hii leo tungekuwa tunaangukia pua. Lakini kwa sababu sisi ni makontawa, sisi ni wakubwa wa kazi hizi, sisi ni wataalamu wa kucheza hatua hizi, sisi hatuwezi kutolewa hatua hii. Tumefanikiwa, tumewatoa, tumeenda hatua inayofuata. Na mimi niwahakikishie, mpinzani huyu ambaye tumepewa sisi, angepewa timu yoyote ya Tanzania, safari yao ingekuwa imeishia hapa.
wangekuwa washaumaliza mwendo.
Hakuna timu yoyote katika tatu za Tanzania.